Vijana na kufundisha mambo ya uongozi ndani ya kanisa ni idara ya vijana. Hiyo ndiyo kazi yetu. Kwa hiyo tuna kozi za aina mbili katika majukumu ya kufundisha, na tunapenda sana wachungaji mlioko hapa, wazee wa makanisa mlioko hapa, na wote wenye mapenzi na vijana, ingieni katika hizo kozi ili muwe viongozi walio hodari. Msifanye kazi ya Mungu kwa uzoefu peke yake. Tunataka muwe na taaluma, sio tu kwa kutumia uzoefu. Muwe na taaluma ya vijana, na taaluma hii inapatikana kwa kupitia kozi za aina mbili. Kozi ya kwanza inaitwa kozi ya kiongozi mkuu au mnaita master guide. Kozi ya pili ambayo mnatakiwa kuipitia ili muweze kuwa viongozi mahiri na wenye malezi bora inaitwa kozi ya vijana wakubwa, inaitwa Senior Youth Leader, kiongozi wa vijana wakubwa. Kwa hiyo ziko kozi mbili. Kozi ya Master Guide ama kiongozi mkuu yenyewe inakuandaa wewe kuwa mtaalamu wa fani zote za watoto kanisani, fani zote za watoto kanisani. Inakusaidia kuwa na saikolojia ya namna ya kuwasaidia watoto wa umri wote katika kanisa, mradi ni watoto, namna ya kufundisha, namna ya kuwalea na kuwasaidia katika shida walizo nazo. Wewe ukichukua kozi ya Master Guide, wewe ni mtaalamu wa fani za watoto kanisani. Na sisi kama kanisa tunakupa cheti kinachoonyesha kwamba una taaluma ya fani za watoto kanisani. Wangapi hapa Master Guide kabisa ambao ni wahitimu? Hebu wasimame nione Master Guide. Haleluya! Ngoja niwaambie, mahali popote ambapo Master Guide yupo, hatutegemei kuona chama cha wavumbuzi na chama cha watafuta njia vimekufa. Kama katika makanisa yenu hakuna vyama hivyo, ni heri tuwavue Master Guide, maana ninyi ni wataalamu wa fani za watoto kanisani. Alafu katika makanisa unakuta katika makanisa Pathfinder hawapo, Adventurer hawapo. Unauliza wazee, hakuna Master Guide. Hayupo mmoja hivi Master Guide. Nataka niwaambie Pastor Kikio kwamba tumedhamiria kufanya sensa wale Master Guide wote ambao wana pini ya Master Guide lakini hatuoni utendaji wa kazi kwa watoto wetu makanisani, ni heri tuwatambue, tuchukue zile pini zetu za Master Guide. Afadhali tuwe na Master Guide watano wanaofanya kazi kuliko kuwa na Master Guide lukuki ambao wanawaacha hawasaidii watoto. Nimesema tuwahurumie. Nani atakayewasaidia? Ni sisi tumepewa dhamana, alafu tunaacha. Jamani, naomba mketi. Ndugu zangu Master Guide wenzangu, chonde chonde tuwasaidie watoto, tuwasaidie Pathfinders, tufanye kazi na wazazi, tuwasaidie Adventurers, tuwasaidie kwa hali na mali, kwa kujitolea muda wetu. Wakati mwingine hata fedha mfukoni, unakuta mtoto anapenda chama cha Pathfinder lakini wazazi wake sio Waadventista. Sasa naye anatamani kwenda kambini, anatamani kwenda na wenzake kwenye rale, hela hana. Unamshonea uniform, hutakuwa maskini hata kidogo.